Mzee, unajua vile nimeteseka kwa hii kijiji bwana.
Eh.
Sasa ule msichana wangu ule mwenye mama yake alitupa na miezi 2 bwana, saa ya ashamaliza shule.
Na hapo umeng'ang'ana mzee, kama amemaliza shule
Na alitupa na miezi ngapi?
miezi 2.
Eh.
Nakumbuka ukikuja kunililia hiyo mashida sana hapo awali.
Unakumbuka nikivalisha yeye Pampers?
Nakumbuka maana nilikuja unaumia, hata mimi nakuchekelea. Mbona ukakubali kuoa mapema na hujui majukumu?
Kwanza hata nilikuwa nalima na yeye kwa shamba na nimeweka kwa mgongo.
Na yenyewe umeng'ang'ana hata mimi nashindwa mpaka ukaamua uoe. Kwani huyo bibi alikufanyia nini?
Aliniroga, lakini huyo mtoto sasa alimaliza form 4.
Eh. Eh.
Na amepita kupita, amepata A.
Amepita kupita.
Si ndio amepata A.
Na hapo uko na plani gani? Kumbe unaomoka.
Na ameitwa anaenda kusomea udaktari.
Ay, ay, ay.
Okay.
Ah, karibu na hata mtoto mwenyewe ndio huyo amefika.
Habari zenu?
Mzuri.
Baba, nimeona leo uko na wageni.
Wageni wanajaribu kuambia mahali tumetoka na mahali tumefika. Kaa tu chini, hata nataka wakupe advice kidogo.
Alafu baba niko na surprise.
Surprise, hebu tuonyeshe.
Guess.
Mimi niligezi mpaka hata kichwa yangu ilizeeka hata haiwezi gezi. Ama ni nyama umeleta?
Hapana.
Umeokota pesa?
Hapana.
Hali ya uchumi imekuwa mingi, ungekuwa umeokota.
Guess.
Rafikia.
Surprise!
Chineke! Huyu ni Mungu. Si nilikwambia, yani nilikuwa nafikiria ni uongo, ndio hii.
Eh.
Ndio hii.
Amepata
Matokeo ndio hii ameshaniletea na hata hii ni barua ya kwenda university.
Sasa uko na kazi mzee. Sasa wewe, sasa unatembea mguu tupu na vile mtoto anaenda shule. Sasa utatembea uchi?
Ah, mimi hata kama nitatembea bila vest, mimi nitatembea tu kifua tupu. Bora mtoto asome bwana.
Unajua nini? Sisi tuko tu hapa tutakuchekelea. Unajua watu wengine sisi hatukubalingi. Wewe ukitaka ukiwa karibu kuomoka, lazima tu unajua tu lazima ukuwe na maadui sana. Sasa hata mimi naweza kuwa rafiki yako lakini
Lakini Mungu wako bwana. Mahali nimetoka na huyu msichana wangu huyu, Mungu ni Ebeneza. Hata kama hujaokoka tutakuombea uokoke leo bwana.
so hapo nimesikia vizuri kama mtoto anaenda shule. Sasa mwenyewe nikikuangalia hivi uko na nini?
Niko na ng'ombe nataka uende utafutie broker.
Roga mimi labda tu mimi mwenyewe
Na nataka kondoo pia, niko na kondoo zangu huko hivyo.
msichana wangu sasa aje niongee na msichana wangu. Msichana wangu, habari yangu. Hai, mimi nafurahia na hiyo marks yenye umepata. Lakini uko serious ukienda shule unaenda kusoma au unaenda tu kucheza?
Hapana, nitaenda kusoma tena kwa bidii sana.
Unajua huyu babako ameniteseka hapa, kila kitu amekuwa tu anafanya. Mamaka alimwacha akiwa mtoto mdogo. Sasa hivi una umekuwa msichana mkubwa, ukipita barabara hivi, watoto wa watu wanaweza sema wenyewe. Kwa hiyo boma kuna msichana. Kuna msichana na mimi nashukuru sijawahi kuona na hiyo group mbaya mbaya. Labda ukienda shule utaingia kwa hiyo group.
Hapana.
Mtoto wangu ile kitu nitakwambia, nisiwe mimi nauza ng'ombe na napeleka ng'ombe shuleni.
Hapana baba. Nitaenda kusoma tena kwa bidii sana.
Na nisikanyage chini na uende uniangushe chini huko shule.
Hapana. Sitakuangusha.
Ukienda ujue ni wapi ulitoka. Si unaona aka kanyumba ketu hata akana kitu. Mimi nalala chini ni kwa gunia tu. Mimi nafanya chochote ili mtoto wangu awe mtu katika jamii. Na ninajua baba yako nimekukuza na neno la Mungu. Hilo neno la Mungu liende likujenge. Tuko pamoja? Na hata nimeleta mchungaji akwambie mawaidha mawili kabla niende nitafute pesa. Mchungaji, hebu ambia huyu maneno mawili.
Sasa vile mzazi amekwambia na vile ndugu yangu hapa amekwambia, ni tu ukienda huko ni kutia tu bidii ili ubadilishe maisha ya familia yako ikuwe na picha kigeni tena. Nataka tu hiyo new face ya family, ni hivyo tu.
Umesikia? Hata mimi nataka uende ukuwe daktari, utibu hata ng'ombe na utibu panya. Unasikia? Na hata ukienda, mimi nataka ukuwe pilot, uende uendeshe meli mingi huko Kisumu. Na hata tena siku ingine ukue hao watu wanaendesha mapikipiki hapa, lakini usikue boda. Mzee, hebu mwambie ni neno la mwisho ndio uende.
So mzee, mimi kitu yenye nitasema, mimi kwa hiyo harakati mimi nitamnunulia baki ya kwenda nayo shule.
Bagi.
Ya kwenda nayo shule. So wewe ukitafuta tafuta fee, Usiweke bag, mimi hiyo nitanunua nitakuletea.
Bag. Mungu akubariki.
Nitaleta. Sawa mzee.
Haya, wacha sisi tujiandae, msichana aende shule.
Sawa sawa.
Ah, mzee papa.
Ah, niaje mzee?
Ah, vipi vipi?
Poa.
Eh.
Ninaona umekuja kunitembelea leo.
Ah, naona huko mbaya, huko na mifuko zako hizi.
Najaribu kuchunga chunga hapa bwana. Hawa unajua hii ndio mali yetu yenye ilibaki kwa kijiji.
Ai, saa hii mlipakisha, unajua sisi wazee walikuwa wanakuambia mali ilikuwa ya nini, lakini siku hizi mali imerudi kwa mifuko.
Ai.
Unaona hata sisi saa hizi sisi tunatembeanga na sisi kwa mifuko.
Lakini sasa si hii yenye inatembea pia nikiwa na shida, hii ndio inanisaidia. Wewe uko na pesa na mimi niko na ng'ombe.
Lakini sasa nani mwenye ako na faida mingi sana?
Lakini hata tusiende huko. Nilikuwa nimetumana ukuje bwana.
Ndio nilisikia sikia hebu
Niko na shida kidogo. Ule msichana wangu amepita anaenda university na sina school fees.
Ah, kale katoto katoko kenye mamaka alikawachia huyo.
Huyo msichana mwenye aliachwa akiwa mdogo sasa alipata A.
Kwani kameshakuwa kakubwa?
Anaenda kuwa daktari sasa.
Daktari.
Yeye ndiye atakuwa anatibu mpaka waendawazimu hii kijiji.
Na hivyo Mungu amekuonekania basi, lakini hata kama nini baraka.
Si ndio? Sasa hizo ndio baraka zenye mnasikia. Sasa kuna huyu ng'ombe bwana. Bila kupoteza wakati. Unaona huyu ng'ombe huyu? Sijui utanipea ngapi?
Ehe. Unasema sasa umechukua shida zako zote umeweka kwa hii ng'ombe.
Hii ndio itanisaidia. Si mtoto akienda shule hapo nilijua nikiuza tu hii mara moja mtoto anaenda shule.
Na ingine ama hii peke yake?
Hii tu niko na mingi lakini nilikuwa nataka tuanze na hii, sijui utanipea ngapi.
Ndio nauza hii peke yake kwanza.
Eh.
Ehe. Mi kwa yangu hii nikiona nipike hesabu zangu niende nitoe ni 10,000 mzee.
Eh. Ayo ba, ongeza kitu bwana, ongeza kitu usiku hivyo.
Na bila kuongea. Ah ah, si wewe umeniita.
Si ndio?
Ungeniita mimi singekuja hapa.
Si ndio sasa tunatengeneza na hata mimi na nisipokupea hautapata ng'ombe ya kupeleka bucha.
Na hiyo ndio pesa niko nayo bila kunini. Bana pesa ng'ombe niko na hata nimekuwa nimeitiwa ingine hapa saa hizi lakini nikasema wacha niende niangalie huyu mzee kwanza huyu mzee ni pesa yangu.
Ona tu vile huyu ng'ombe ni mnono kama ndovu. Ongeza kitu.
Hapana, hii ng'ombe ona mifupa vile inaonekana hivi.
Ongeza kitu bwana.
Kuongeza nikiona yaani hata nitakuwa nimejiumiza upande wangu nikiona hiyo ng'ombe nitakupea, huenda nikuongezee kama 500 juu.
Eh. Ongeza ifike 20,000.
Ah, bana. 20,000 sasa nitakula nini ndani wewe mzee bana, mzee wangu. Na wewe umeona maisha yenyewe ni magumu, eh?
Huyu ng'ombe ni mnono kama ndovu. Hebu ona tu vile amejaza, kwanza ako na maziwa.
Hii ng'ombe ona kula nyasi, ona hii.
Ona, mkichinja tu mnachinja tu na mnaanza kukamua, mkiendelea kuchinja, mnatoa maziwa, mnauza na mnauza nyama.
Ah ah. Hiyo ng'ombe hata mimi nikiona haina mafuta kwa mwili yenyewe nitauza.
Haya, leta hiyo pesa basi, leta hiyo pesa.
Wewe wacha nikupee pesa upeleke mtoto shule.
Leta tu, lakini sasa juu sasa sina otherwise, leta tu hiyo pesa.
Siwe na haraka mtoto tulia.
Hesabu vizuri.
Hesabu hizo kwanza.
Ongeza kitu.
Ah, mzee, simekuongeza hata hapo kama 500 kamekuwa 11,000 kwani hautaki kunini?
Ongeza kitu bwana. Ongeza kitu kidogo.
Wewe ukiti nini ukipata shida niambie nikuje nichukue ng'ombe ingine. Tumemaliza. Wewe nifungie ng'ombe twende. Ah, wewe kaa juu wewe ni pesa yangu kula hiyo.
Saba, so hata tu. Ongeza. Haya, ongeza. Haya, utatumana ichukuliwe.
Nitakujia jioni nitatuma vijana wangu wakuja wachukue ng'ombe.
Sawa tu.
Saa yote.
Mlango iko wazi mzee.
Eh, juu kesho unajua kesho napeleka.
Sawa sawa. Pamoja au ng'ombe wengine nitakuitia.
Sawa mzee. Wewe ukipata wewe nipigie simu.
Sawa sawa.
Mzee sasa nimekuwa nimekujia nimeona vijana wangu hawako nimeamua mwenyewe nimerudi kuchukua.
Umeamua kujia?
Eh.
Sasa ndio hiyo, utagonga tu utaenda naye.
Ai, na hii ng'ombe imetulifika bei ya asubuhi kweli. Mimi naona hii nyingine.
Ah, ni hiyo. Ah, ni hiyo tu.
Ah, mzee umenipatishia ng'ombe wewe.
Hapana, wewe enda tu nayo bwana. Ukitaka ingine nitakuletea.
Ai, lakini sawa tu.
Na uwasalimie nyumbani.
Sawa sawa.
Haya.
Huyo mtoto hapo ama ameshaenda shule?
Nitapeleka shule kesho.
Nitakuja kumuingia kitu kidogo hivi.
Haya.
Sawa sawa mzee.
Mari zenye natumia misumari zimeisha. Na nataka nyumba ikuwe smart. Hii kazi ya shamba boy nayo imekuwa ngumu, sijui nitafanya aje. Waliniambia nisome, sitaki kusoma. Sasa ona vile nahangaika. I wish ningepata tu mtu wa kunipeleka shule. Singekuwa nahangaika vile nahangaika hivi. Ona maisha ya kusonga, anakutumia vile anataka, anakupea misumari zenye asifanyi kazi, unanyorosha.
Baby.
Acha cha cha cha, nimechukua. Oh, mambo.
Poa sana.
Umeshindaje?
Poa.
Umeshinda poa.
Eh.
Ai, nafurahia kukuona.
Sana.
Nikikuona hivi najua nitakula kuku.
Nitakula vizuri. Karibu kwa nyumba.
Asante.
Wacha nichukue hizi material tuende nazo kwa nyumba.
Eh.
Kwanza, safari.
Leta nikusaidie moja.
Nisaidie. Safari imekuwa aje mami?
Safari iko poa.
Ehe.
Mm.
Oh, imekuwa smart.
Eh.
Kwa nyumbani?
Nzuri sana.
Nyumbani ni kuzuri.
Eh, kwani huku kunakaa aje?
Huko unajua tu hali bana, ya life bana. Ka
Aye, yako sasa imezidi.
mbona?
Si huku, kuna mahali tu ni kuchafu.
Unajua nini?
Sijione.
Waliniambia nisome nikakataa. Sasa ona vile nahangaika.
Eh. Huku ndio kwako?
Unaona? Hapa ni karibu karibu karibu.
Asante.
Ni karibu kwa kiti, karibu kwa kiti. Karibu kwa kiti, karibu kwa kiti.
Asante.
Karibu karibu.
Eh.
Uta kalia tu hapo.
Na wewe uko mchafu mpaka vitu inapatikana kwa kiti.
Hapana, maisha ya wauni bana. Unajua, this why nakwambia ni kuoa, unasema umalize shule.
Yako imezidi.
Sasa unajua ukikuwa kwa hii nyumba, kaa kaa kidogo. Unajua ukiwa kwa hii nyumba kila kitu itakuwa sawa.
Mm.
Imagine unaona vile nafanana.
Eh.
Kazi ndio hiyo. So nyumba kumobu mawauni, unajua kutengeneza nyumba bana.
Usijali, siku moja nitakuja nikusaidie kazi.
Lakini hizi siku nimengoja haifiki.
Eh, kwanza niko na surprise.
Surprise gani?
Naenda university.
Unaenda university?
Eh.
Sasa utafanya mimi niumie kwa hii kijiji. Sasa nitapaki na nani?
Ai.
Na vile umekuwa unanipea company. Unaenda wakati gani bana?
Naenda kesho.
Kesho.
Eh. Tena tumeongea na dad, dad amefurahi aje sana.
Hey. Daddy sasa mimi ukiniambia unaenda kesho nitafanya aje? So fanya aje?
Mm.
Kama unaenda kesho, wache pia mimi ni hustle hustle, nione vile nitakusaidia.
Sawa.
Juu unajua tu mimi ni wako.
Eh.
Lakini ukiwa mtu mzuri, usiniache hivyo.
Sitakuacha.
Unakuja tu nipe, nitafurahia, unaona? Eh?
Eh.
By the way, ukiniacha hivyo, utakuwa umenikosea.
Sitakuacha.
So, waje nitakuupdate kesho ukuje, kitu yenye nitakuwa nayo nitakupea.
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa sawa, wewe tuonane. Wacha mimi nishughulike shughulike na kazi ya Songo, nitakuupdate.
Eh. Sawa.
Sawa sawa. Sasa hapa mimi nitafanya aje? Huyu mrembo anataka kuenda shule, mimi mwenyewe sina eni. Kwa hii nyumba nikiangalia kitu ya kuuza sina, na inastahili nimpee pesa ili ajipange kimaisha. Woo! Ah, nimekumbuka kumbe kuku za Songo zikaba. Hapa lazima tu ni apply niuze hizi kuku ndio huyu msichana aende shule. Ah, bro.
Ah, kijana.
Eh, niko poa kabisa labda wewe.
Ah, vipi?
Hapana, mimi niko na shida kidogo.
Shida gani? Shida kaa siku mnaweza ongea, mnaongea, mnaongea.
Mrembo wangu anataka kuenda shule. Lakini
Mrembo tena. Kwani unakuwa na mrembo wewe?
nakuwa naye hata nikiwa shamba boy.
Na vile unafanana hivi.
Acha bana, hawezi kufanana hivi hata chokora anakuwa na mtoto na mimi unaniambia nini?
Kuna mwenye anakupenda wewe.
By the way, acha nikwambie kitu kimoja. Kuna tu kutafuta, hii ni kutafuta pesa.
Vile unafanana hivi kijana.
Hakuna kutafuta pesa kama mwanaume.
Kaa na watu kama sisi wenye tunatuliniu.
That's why nimekuita, niko na tukuku hapo. Utoto nataka kukupea kwa hiyo toto kuku ili nipate tu pesa huyu msichana aende shule.
Kuku tena. Uko serious hiyo kuku ni yako?
Hii kuku ni yangu ya, wewe bora mzigo ikufikie.
Ah, hapana, mimi sitaki kitu ya lawama waanze kunifuata.
Ah,
Huko sure kuku ni yako.
hiyo kuku ni yangu, hakuna mtu mwenye ataiba.
Hiyo kuku ni tuione.
Hii kuku ni yangu. Hii sijui hata utanipea pesa ngapi. Mimi bora tu nipate msichana kwenda shule.
Uko na msichana yako ama msichana wa nani?
Girlfriend bana.
Girlfriend. Na mbona usichukue uweke kwa nyumba?
Girlfriend tu. Hapana, wacha aende asome. Unaona vile mimi nahangaika, unaniambia nisome.
Sasa huko sure huyo msichana atakuja kusaidia. Ndio petela uuze kuku ufanye maendeleo yako, unapeleka mtoto shule.
Wacha tuone. Mimi niko sure atanisaidia. So unaona mimi nikushikie kagani?
Kwanza isitoshe ati unapeleka bibi shule. Ha? Ah, ngoja kwanza wewe huwezi shika shika tu sasa unasemaje kwa hiyo?
Hiyo ukinipea 5 sasa sitaona mbaya.
So,
Ukinipea tu 5 sasa sitaona mbaya. Alafu mimi nikushikie hiyo kitu haraka haraka.
mimi nikiona niko na pesa nini hapa yenye inaikana na hii kuku nikiona 300.
Ai, hapo utakuwa basi kama 300 nikushikie tu ili unipe 600 ndio nitakuwa.
Hapana.
Hapo utakuwa umenisaidia. By the way, nisaidie tu hapo bana.
Kwani unang'ang'ania huyo bibi ni yako, huyo ni mtoto yako mwenye unapeleka shule.
By the way, unajua hapana, sitaki kukosana naye, nampenda, nampenda, nampenda.
Unapenda? Na uko sure hana mwingine mwenye anapenda?
Nampenda sana. Hapo sijaiona. What?
Hujaiona? Hujaiona dalili ya kupenda mtu mwingine?
Sijaiona.
Sasa uko serious hiyo kuku ni yako?
So, vile tumekuwa tumeelewana, kuku ndio hii bro.
Acha nisikie uzito wake kwa
Sikia hiyo uzito uone. Sikia hiyo uzito. Hii kuku inalisha watu 10 bana.
hii kuku ya watu 10 hii.
Yaani hata nikipelekea Waluhya wa huko chini hata hii mtu mmoja hata haimfiki hii kwanza.
Hii kuku iko smart. Angalia tena si mgonjwa. Ukitaka kujua kuku kama ni mgonjwa unatingiza hiki.
Kwa sasa kati yangu na wewe nani mwenye anajua sana? Mwenye amefanya hii kazi muda mrefu sana.
Oh, sawa mzee, nisaidie tu na hiyo makanji bana. Mimi
Ebu nitafutie chenji. Mimi nilikwambia
si nilikwambia nakupea kuku mbili bana.
kuku mbili pesa ngapi?
Si unipe tu 1K hapo utakuwa umenisaidia.
1K. Wewe kijana, wacha tu nikusaidie juu unakuanga rafiki yangu sana.
Hapo umenisaidia kabisa. Mzee nimeshukuru.
Si ni sawa?
Sawa, nimeshukuru.
Sawa sawa.
Sawa, tuonane.
Sitaki nitakunini.
Sawa.
Ukose kuniambia. Sawa sawa sawa.
Wow. Hey, mambo. Hey, wacha ni kutoa maji kwa nini kwanza? Hey, na nimekusaka bana. Hey, unakaa kuchoka. Hey, by then nimekusaka, nimepita nyumbani naona tu babaka anashughulika shughulika hapo. Nimekutafuta bana. Unajua nimefikiria hata umeenda shule. Na ninashukuru nimekuona vile tu nilikuwa nimekuambia nyewe na kuhasulia kitu, nimekuletea hii kitu kidogo na ukifika shule by then usinisahau. Nikumbuke bana. Nikumbuke tu.
Aki, asante.
Usipite kwa upate wengine matajiri, uhustle, waje hustle wa kijiji penye tumetoka nyumbani.
Siwezi nikasahau.
So me I wish you the best. Soma na bidii ukuje unisaidie.
Sawa.
Tuonane.
Haya, asante.
Wacha nikusaidie nikuwekee kwa kichwa.
Sawa. Tuonana.
Sawa? Tata boss.
Mimi nimetembea kwote, nimetafuta pesa, sasa nataka mtoto aende asome. Na ukienda huko ujue kuna vijana wabaya sana wanavuta bangi. Mimi ninakutuma uende usome na usijaze dunia. Unasikia? Ukienda huko ujue shida yenye tunapitia. Hapa tunakula tu sapa peke yake. Hata breakfast hatujui ni nini na lunch ni nini. Na hata bag nishanunua ndio hii ilikuwa nimekuwekea hapa yenye ule mzee alikuwa amesema nimeongezea pesa tumekupea hii. Umeshaibebea vitabu kwa bag mzuri kama hii tangu uzaliwe.
Bado?
Sasa bila kupoteza wakati mimi nataka uende usome. Na vile nimekuambia mimi nimeuza ng'ombe lakini siwe nimepeleka ng'ombe wapi? Shuleni. Unasikia? Ukienda utie bidii sana ujue ni wapi ulitoka. Unasikia mtoto wangu?
Ndio baba.
Si unajua vile nakupenda ndani ya roho yangu.
Sana.
Wanaume wasiende wakuchezee. Wanaume ni mafisi, wanaume ni mafisi sana na hawapendi kuona wasichana wanajituma. Kwa hivyo nilisoma hiyo barua na nikaona hizi ndio pesa mtakuwa mnataka za school fees. Hizi pesa usikule, hizi pesa uende ulipe ukijua nataka uwe daktari. Unasikia msichana wangu?
Sawa baba.
Pesa ndio hizo. Ebu utembee vizuri na kuna wakora kule mtaani.
Hii yote.
Ukicheza hii ni school fees alafu zingine zitakuwa pocket money yako.
Asante sana baba. Nitaenda kusoma kwa bidii.
Uende utie bidii. Uende usome ukijua shida iko nyumbani.
Sawa.
Na usicheze na wavulana wa huko university huko.
Sitajaribu baba hata kidogo.
Si unajua huwa uniangushi.
Siwezi.
Unasikia mtoto wangu? Sasa uende utie bidii kabisa na ujue babako anakupenda na anataka ukuwe daktari wa hii kijiji.
Sawa.
Na ukienda hao vijana tu wabaya wabaya wa bangi wachane nao.
Asante baba.
Utembee salama na najua Mungu atakusimamia.
Sawa.
Sawa mtoto wangu?
Haya baba, bye.
Bye, uende usome kwa bidii.
Baba tena
Hey, aje.
Asante.
Naitwa Salvador.
Sawa.
Kwa sauti.
Man, unaitwa
mtoto bana, mimi wewe
Sawa.
Sharon.
utakuwa wa mwisho kutakia.
Yeah.
Niko naendaje hivi?
Nafika tu hapo.
Mimi nimetoka hospitali nilikuwa naenda tu shuleni nikapea kiasi kiasi alafu nirudi.
Na mimi nafika karibu na
Wacha tusiongee hivyo alafu nikwambie story important yenye my heart. Cheki. The first thing ndio nimekutana. Unatoka badala ya kaunti gani?
natoka Kericho.
Hey, lakini wageni shule wote si tunaisikianga hivi. Hivi tu yani bila neno yoyote, bila cheki. Kweli from my heart I love you. That's the serious, yeah?
Kwa nini?
Yani nimetoka tu nimejikuta tu nimekupenda. Sijui hata hivyo ni why.
Hai.
Azi, bado unakuwa na chali. Ai, mbona kwani ni kitu hujui ama?
Inaweza kuwa hivyo.
Azi, sasa unaweza nifanya tu mimi nikuwe the best alafu huyo mwingine akuwe maybe ni mangu alafu.
Za wapi? Gai, ngoja kidogo, ngoja. Gai, naona nakuona. Ai, karibu. Naona ndo unafika Kambo. Karibu. Habari ya huko kwa?
Nzuri.
Uko smart.
One.
Yeah. Hey. Hey. Unaweza. Unaweza. By the way, ambayo upewa.
Mm.
Unaweza nisaidia na namba?
Okay, sawa.
Nisaidie.
Okay.
33 100 70. Ni yako? Halo. Oi. Oi, habari za ah, kata kidogo. Nakuona. Hey, unapendeza ya.
Hai.
Ambayo upewa. Unaweza nisaidia na namba? Hiki utakuwa umenisaidia. Naona wewe ndo unaingia first year.
Mm.
903.
33 100 871.
Mm. Mm. Acha asante.
Sawa.
Naweza save nani? Sharon. Oh, jina mzuri. Mimi naitwa Brian. Unaelewa sisi ni wale tunamalizia malizia. Ah. Oh. Mm. Habari ya masiku?
Nzuri.
Naona una blossom sana. Oi. Mm. The way unaapia uko smart, umenifurahisha. Ah. Naweza mingo ama ati hapana?
Hapana.
Mbona?
Unajua mimi nilikuja huku kusoma and then dad aliniguide sana.
Ah. Haki hiyo naelewa kabisa. Kila mtu alikuja kusoma, si unaona? Sasa elewa tu, wazazi wataelewa tu. Yes, kila mtu alikuja kusoma, lakini unajua vitu zingine lazima ucheze kiwewe.
Mhm.
Mm.
Sawa basi.
Sasa naomba. Ni sawa.
Sawa.
Haki nitashukuru sana. Mm. Na nini umebeba?
Kama nini?
Inakaa pesa.
Babangu ananipenda sana.
Oi, Mungu wangu. Kai, tunapendwa.
Sana.
Na venye nimesota.
Umesota?
Oi, ndo mbaya.
Ai, usijali nitakushughulikia.
Gai, haki ndashukuru, haki ndashukuru. Oi.
Eh.
Ah.
Ama nikugawie tu alafu tutaonana baadaye.
Haki utakuwa umenisaidia.
Sawa.
Oi, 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 haki yote niua. Yote ni pesa.
Najua hii itakutosha.
Haki ni
Acha nichukue hii moja, nyingine uende utumie.
haki nashukuru. Oi, Mungu wangu. Kwa nini hivi napendwa?
Pia mimi nimeanza kukupenda.
Haki asante. Oi, ubarikiwe yao.
Sawa.
Haya, pamoja.
Haya, fiti.
Tuchekiane kesho.
Haya, poa.
Haya.
Hello. Baby uko wapi? Aki nimekutafuta aje? Haya.
Wow, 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 my dear.
Baby mambo.
Oh, karibu, karibu. Haki asante. Oi.
Aki si nimepotea.
Na venye nilikuwa nimeboeka.
Ai, nimefika.
Karibu ya. Oi, ye, ye. Nilikuwa nimeboeka aje.
Mm.
Hai, karibu.
Asante.
Karibu. Ah, karibu kiti. Hai, habari ya masiku.
Nzuri.
Wewe ndo nilikuwa nimengoja ya.
Nimefika.
Haki asante. Hai. Hey. Kupotea nayo.
Sijapotea sana.
Ah, ya masiku.
Niko tu poa labda wewe.
Hey, habari ya mamu.
Uko poa.
Amekutumia kakitu ama unajua zile pesa ulinipea, imagine bado niko nazo.
Siko.
Oi, haki bado we.
Kai, hujatumia? Aki wewe, acha jokes.
Haki imagine wewe unapendwa hawa. Ni kama umetumiwa kakitu tena ama?
Ziko. Lakini si mingi kama ile ya siku ile.
Haki si unapendwa.
Lakini nikituma ingine nitakutumia.
Haki baby, story mingi ya nini? Ni nini na simu? Weka na simu. Haki baby, nilikuwa nimekumiss haki. Ah,
Pia mimi nimekumiss sana.
guy, mimi nimechoka kukaa kwa kiti. Ah, haki si twende tukae na huko.
Sawa tu.
Ah. Yo.
Utatangulia.
Mimi nitangulia. Sawa. Eh? Eh. Jibu ndio kijibu. Maana sijui. Unajua hii school fees. Alafu unasoma. Wewe uko sawa.
Sawa.
Asante.
Utanisaidia ama?
Ni lazima.
My love.
Mimi hata ingia hapa kwangu, akuja mimi
Hey, sweetie.
Eh, mambo?
nampata tu hapa kwa.
Hey, muda. Sasa takushinda.
Poa sana. Poa.
Hey, karibu.
Ni huko?
Hapa ndo home.
Eh.
Alafu sasa
Sio maneno.
it takes a lot.
Nakumiss tu sana.
Alafu sasa tufanye issue ilikuwa imetuleta ama?
Eh.
Leo mdemu anza.
Sorry, sorry, sweetie. Guy. Okay, pole pole. Chini. Alafu sasa
Aki babe, si unaweza.
najiaminia. Alafu sasa Dadi leo aje kukol?
Ai, wacha tu hata nikubali bado. Wacha tu niende.
Unaenda home. Sawa basi nikupeleke.
Sawa.
Ai, unatesa, unatesa sana hii mtaa.
Ah, lazima.
Ai. Hey, hey, hey. Ni leo tu ama
Ah, ni kila siku, hii ni permanent.
ati hii ni kawaida yako?
Eh,
Ai.
asi tuteremke hivi.
Ai. Hey, hey.
Alafu nilikuwa nadai nipange kiasi hivi.
Hey. Aje aje.
Walai, nyumba nimefungiwa.
Guy, venye uko hivi.
Walai,
Ai. Huyo landlord si ni mjinga aje?
I imagine amenifungia nyumba kutoka jana.
Na venye rasilimali unazo.
Hmm.
Si utumie, tumia.
Ai, sasa kiaje sasa?
Si unatumia hii rasilimali kupata pesa.
Basi uniokoe sasa.
Hii yote ni yako.
Ni yangu.
Ai. Ati niko huko na nini?
Eh, na rent hivi kiasi.
Uko serious umefungiwa nyumba?
Walai nimefungiwa nyumba.
Na si tuende kwangu.
Ai, hapana.
Ah,
Hmm. Na documents fulani ziko kwa nyumba na kuna msee anazidai.
guy, ulifungiwa siku gani?
Hmm. Fungiwa juzi.
Juu ya pesa ngapi?
Maji ya 3K.
3K peke yake?
Mm.
Uko sure?
Mm.
3K ifanye ufungiwe nyumba?
Walai.
Hey. Ah, lakini hiyo usikuwe na shida. Hiyo si shida.
Sasa utanipanga?
Eh, lazima nikupange. Wewe, hai, venye unapendeza hivi.
Mm.
Unajua mimi nikikupanga, wewe nawe pia kuna mahali utanipanga.
Ah,
Ni 3K unahitaji?
3K peke yake.
Okay. Ah, hiyo si issue.
Mm.
Sawa.
Ah, si unipange nini nifungue nyumba.
Hii haina issue. Ni kukupanga na kupanga.
Sasa ulikuwa unadai aje wewe?
Hey, wewe lazima utanipanga mahali fulani.
Aya, ukinipange nikupange.
Hey, lazima unipange. Hey, sasa sijui ni siku gani.
Mm. Nitakwambia tu.
Hey, 3K.
Three only.
Ah, hii lazima hii mali lazima. Eh? Hiyo ni moja,
Eh, moja.
mbili. Ongeza na ingine.
Ah, si ni tatu.
Ni tatu, imebaki moja peke yake.
Ibaki moja. Moja tu.
Ai, wow, unapendeza. Wow.
Habari zenu? Baby, what are you doing? Poa. Yaani mimi babangu anileta shule. Niko tu na nguo moja peke yake. Nakuja nakupea pesa, unapeana pesa zangu.
Haya, wewe unataka kufanya nini na bei wangu wewe?
Nini? For what?
Eh, mimi naweza kupiga wewe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna chenye unaweza peleka.
Ni nini? Ni nini?
Hakuna.
Ni nini?
Unafanya nini bei wangu wewe?
Ngoja kwanza, ni nini? Pesa yako ndo hii, pesa yako ndo hii.
Nini?
Ni nini?
Nipe.
Hebu mwachilie mkono kwanza.
Pesa yako ndo hii.
Unafanya
Ya nini?
Ni nini?
nini na yeye?
Pesa yako ndo hii. Si unyamaze kwanza. Si unajua nakupenda. Ni nini?
Unampenda?
Na unampea pesa kama nani?
Ah, pole pole.
Mimi nakushughulikia.
Naelewa, nisamee, naomba msamaha.
Imagine niko na nguo moja tu.
Tafadhali naomba msamaha. Pesa yako ndo hii.
Brian, nikuulize huyu nani kwako kwanza? Nani huyu ni nani? Wewe ni nani kwa Brian?
Eleza.
Unanibebanga ujinga.
Hapana.
Hizi pesa ni za huyu dem.
Hapana, pesa ni zangu.
Unapewa na dem pesa unakuja kunipatia.
Umechizi wewe.
Jibu haraka.
Unaenda wapi?
Naomba msamaha.
Wewe nishai kuona na Brayo wewe.
Hata tu nikuachie.
Wewe Brayo wewe.
Sasa wewe unafanya nini huku?
Na wewe unafanya nini kwa hii nyumba yako?
Si nimekuja kusalimia boy wangu.
Ni boy wangu. Wewe ni ako na gari mpya akikwambia.
Nani
Nitafanya nini sasa?
aje? Sauti.
Unaenda wapi wewe?
Ni nini?
Kwani kuna shida?
Ni nini?
Kuna shida?
Unatoka aje huko uingie kwa nyumba yangu?
Hapa si ni kwangu.
Ni kwako aje?
Kwako na nani?
Na kwanza unaitwa nani?
Acha kuniuliza maswali.
Eh. Wewe unaitwa nani?
Wacha kuniuliza maswali, niko na mimba na mimba ni yako. Hebu nifungulie mlango niingie.
Ni mimba. So na mimba unaambia nani? Siende utoe.
Aliokota wapi kwanza huyu?
Si unipe pesa basi.
Uliokota wapi?
Ni yako.
Na wewe songa na huko.
Ai wewe.
Ni nini? Songa na huko.
Nilikuwa nimetoka kidogo hivi niko nakuja. Baada yako?
Nzuri.
Niambie.
Habari ya masiku?
Kunyamaza tu kupambana na hali. Niambie.
Juu unajua kenye ulinifanyia ukaanza kunyamaza.
Hakuna kitu nimekufanyia mbaya. Nini?
Hapana.
Lazima you mean what? Kina leo kwani umeshiba kwani ni nini?
Nilishikwa na boy. Hapana, ni boy.
Bole nani?
Si ni yako.
We unakuwa mwenda wazimu wewe.
Babe, acha zako. Hapana.
Siku gani mimi nikakuwa na wewe?
Hapana, sitakuwa na wewe kila siku.
Mai wewe. Mimi sasa, mimi ni mtoto mdogo bado hata wazazi wangu wananitegemea.
Babe, please.
Mimi nalishwa na wazazi, sasa mimba nikakupea siku gani mimi? Siku gani nikakupea mimba mimi? Nimekukataza mimba si yangu wewe, please. Please. Mimba si yangu. Tafuta mtu alikupea wewe, maybe wewe. Mimi I don't know you.
Ni sawa, asante kwa yote.
Sawa, poa poa.
Je, asante. Niaje? Poa sana.
Mbona stress hivi?
Sauti.
Ah, acha kwa hivyo na stress.
Kwa nini eti niko na stress sana?
Haujafika mwisho, hapo si mwisho. You can still go.
Eti mimi niko na stress mpaka hata nasikia kujiua.
Ah, usiseme hivyo. Usijui hata usifikirie kitu kama hiyo.
Inabidi nifikirie juu. Imagine nilikula school fees, sikufika mahali, saa hii ndio niko na ball.
Ah, you can still go back to school.
Nifanye aje basi?
We rudi, rudi tu kwa familia yenu.
Mimi babangu ni mkali sana.
Rudi tu, itabidi. Sasa utaenda wapi?
Nitaenda kuanzia wapi? Nitaenda kuanza na nini?
Acha twende nikupeleke, nitakuelezea.
Serious?
Wallahi.
Niaje baba Sheri?
Eh? Na mimi naona nini hapa?
Aki baba, pole tu kwa yote yenye imetokea.
Pole nini?
Aki baba, pole.
Mimi nilikutuma kusoma ama uende ufai?
Hapana baba, kwanza wacha tu nikuombe msamaha.
Hii ndio degree ulienda kutoa university?
Hapana baba.
Na tulia, tulia, acha kwa hivyo.
Haya, hebu sema.
Ya kwanza nilienda baba nikadanganywa.
Ukadanganywa. Wewe ulikuwa mjinga, ulikuwa unaambiwa vitu na wewe unafanya.
Hapana baba.
Eh.
Ilikuwa tu for mistake.
Mistake. Hii ni mistake, hii mimba ilikuja na mistake, ulikunywa na maji.
Baba pole.
Mimi siwezi kusamea. Niliuza ng'ombe yangu, nakumbuka.
Nisamehe tu baba.
Unaona hata siwezi afford kiatu.
Pole, nilikupromise baba, pole.
Msamehe tu.
Wewe ulienda kutembea na hii vitu, huyu amevaa vitu gani hapa na huyu amevaa nini huyu?
Msamehe.
Mimi nilikuwa nimekuambia vizuri uende usome. Na nataka uniletee hapo ukuje ukuwe daktari wa hii kijiji. Hii ndio asante unaweza nipea tu, kuja umefurafura hapa tumbo ni kama umemeza chura. Hii ni nini ninaona kwa tumbo yako hii?
Baba unisamehe tu.
Ama umeshikwa na ugonjwa wa kwashako kwa tumbo? Mimi siwezi nikakusamea. Mimi niliuza ng'ombe yangu. Sijai nunua mattress, mimi nalala chini nikijua mtoto wangu alienda kusoma. Kumbe huu pumbavu bado ulikuwa tu nayo. Yaani wewe ni mjinga kama mama yako.
Mimi sijui
Sasa ataenda wapi?
aende, si unajua washenzi wenzako wenye mlikuwa mnafanya nao hizo vitu.
Wameruka.
Wameruka nini? Walikuwa wanaruka mito ama nini? Aende arukwe kabisa hapa kwangu naye utaingia.
Sasa
Ni heri nibaki na umaskini wangu.
atalala wapi?
Haya, mningoje tu hapo nikuje nikuonyeshe mahali atalala. Hapo, simama hapo.